Okay. Tuanze kwanza na ile wanasema ya Beno KAKOLANYA. Leo tulikuwa na kikundi na wachezaji wa zamani. Kikao. Sikusikia hata mchezaji mmoja wa zamani aliniambia mambo ya Beno KAKOLANYA. Hata umoja kunisumulia mambo ya Beno KAKOLANYA. Wachezaji wa zamani waliniita, waliomba tukutane kusumulia mambo ya timu kwa kuniambia kama kazi naofanya, wanaangalia wote ni kazi moja mzuri sana, ina nani kwa hivi, nikawashukuru. Hakuna hata moja aliniambia mambo ya Beno KAKOLANYA. Hata moja. Hatukusumulia mambo ya Beno KAKOLANYA. Ndio nika mambo ya Beno KAKOLANYA. Sasa ingine wewe ndio unapenda mjue iko je? Wewe ndio unapenda ujue kama iko je? Beno, mambo ya Beno alikuwa nishasema tokea zamani, siwezi rudia tena. Beno bon, alifanya mambo alifanya. Sasa ingine kesho, kesho kutwa au haiwezekane. Mnaweza sikia namhurumia Beno au sitamhurumia, ile sina hata mkichwa wangu tena. Unasikia? Ni mambo ya nani me wale wachezaji wa zamani au kwa mambo ya Beno hata moja kuniambia mambo ile namlapa Mungu kama Mungu ananiona. Nisema uongo. Kwa mambo ya Beno. Tulisumulia mambo mengine nikawaambia mimi nafurahi sana kutana ninyi. Nafurahi sana. Nikawaomba kama inafaa iendelee hivi tukutanake mara mingi. Kila mtu analeta, hakuna mtu, hakuna mwalimu mwenyewe ndio anajua yote, hakuna. Wewe ndio unajua vitu yote hivi, hakuna. Mimi mtoto kidogo anaweza pia kupatia shauri. Unasikia? Haya, ingine nini juu hii?
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.